Mchezo ulikuwa kiporo baina ya bingwa mtetezi Simba dhidi ya Mtibwa Sugar kutoka mkoani Morogoro. Mchezo ukamalizika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba kupata ushindi mabao 5-0 dhidi ya Mtibwa. Mtibwa walihisi wanaweza kubato na Simba, walishindwa kuwaheshimu Simba mpaka wakajikuta wanapata kipigo hiki.
Nadhani Simba imewazidi, yani wamezidiwa kwa kiasi kikubwa, hasa ukizingatia Mtibwa wana frustration kubwa ndani ya kuanzia eneo lao la bench la ufundi ambaye yuko pale sasa hivi ni anayekaimu nafasi hiyo Vincent Barnabas. Kwa hiyo hasa kwa formation ambayo aliingia nayo ya kucheza na viungo watatu na washambuliaji watatu kwa maana 4-3-3, ni dhahiri kwamba alitaka kuwa press Simba, na ukiwa press Simba unaumia kwa sababu Simba wana takribani washambuliaji watatu ambao kwa misimu minne wamefunga jumla ya magoli 157, kwa maana ya Mugalu, kwa maana ya John Bocco, kwa maana ya Meddie Kagere. Kwa hiyo unatambua kwamba Simba ina washambuliaji wa namna gani. Unapocheza na timu ya namna hii lazima ujitahidi kwanza kuweka defense ili uweze kupambana nao. Hata ukiangalia kwa sasa Simba wana goal difference ya 42, kwa maana tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa. Wakati ukichukua ile top 4 ile kwa maana ya Yanga, Azam na Biashara, wao ukijumlisha tofauti ya magoli yao wote kwa pamoja wana magoli 42, kwa maana ya Yanga na 22, Azam ana 19, Biashara ana tofauti ya goli moja. Kwa hiyo ni timu ambayo unatambua kwamba safu yake ya ushambuliaji ni hatari. Kwa hiyo unapokwenda kucheza dhidi ya timu ya namna hii lazima uweke ulinzi wa kutosha. Lakini pia kila mchezaji ambaye anapata nafasi Simba anajua kwamba bench kuna mtu ambaye anaitaka nafasi yangu, ambaye ana nafasi kubwa. Yaani kwamba si kwa sababu mimi ni bora kuliko yeye, mwalimu tu ameamua kuanza na mimi. Lakini Kagere anajua kwamba Mugalu ni balaa,
Nje kule kuna Mugalu akija humu, habari nyingine kuna Bocco pale.
ana balaa. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye anaingia ndani katika kikosi cha Simba anatambua kwamba nje kuna mtu wa namna gani anahitaji nafasi yangu. Lakini kwa nilivyowaona Simba leo kwa haraka haraka unaweza kadhani kama ni timu ilikuwa inafanya warm up kuelekea katika mechi za robo finali. Mtibwa hawakuwa hapa kashikashi kabisa, walikuwa wamekubali kucheza open, wamekubali kufunguka kwa maana ya kutoka nyuma kujaribu kwenda kuwashambulia Simba. Lakini pia ukijaribu kuangalia namna ambavyo Simba wanazidi kucheza, nilikuwa namwambia hata moja ya wafanyakazi wenzetu hapo kwamba walichokifanya Simba leo ni salamu kuelekea robo finali, kwamba atakayepangwa na Simba leo katika hatua ya robo finali akija akifanya reference ya mechi za ligi kuu za Simba anakuta Simba imeshinda goli 5.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uende kwa adabu. Kwa hiyo kuna mtu alikuwa ameniuliza kwa nini kocha ameamua kwenda na full mkoko dhidi ya timu dhaifu msimu huu kama Mtibwa. Anataka kutoa salamu kwa ambao wanakwenda kukutana naye katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwangu mimi Simba well, nadhani itakuwa
Kwa hiyo wanaokuja waje kwa tahadhari maana yake.
salamu
Yani pamoja na kwamba ile wakati Lucky Dube anaitoa ile nyimbo kwa nadhani miaka 80, Alex, "Nobody can stop reggae."
Yeah.
Unajua "Nobody can stop reggae." Pamoja na kwamba alikuwa na maana nyingine zilizokuwa zinahusisha siasa na wahusika wa uimbaji wa reggae kwamba wana nguvu ya kutosha kiimani na hawezi wakazuilika.
wa reggae ya.
Nadhani ni nyimbo ambayo wachezaji na viongozi wa Simba sasa hivi wanaweza wanatakiwa wanaimba kwenye vyumba vya kubadilisha nguo.
Na bosi wewe nyimbo yao.
Dressing room kule wao wanaimba.
Dressing room kule ndio ngoma ya yani full sound, yani kabla mjaenda uwanjani na baada ya kutoka uwanjani na kwenye vikao vya nanili vya kamati za utendaji.
Wanatakiwa wao wanaisikiliza. Jana. Okay.
Point yangu nini, Alex? Wanasema wanashambulia kwa full cylinders. Sasa hivi kwanza ukiangalia, nimeona Priva umeshare zile goal differences za Simba dhidi ya vilabu vingine. Simba ukiangalia ndio timu ambayo sio tu kwa Tanzania, kwa Afrika sasa hivi imeprove kwamba ni timu ambayo iko balanced.
Yeah.
Wana options, yani achana tu na kikosi kinachoanza, wana options kwenye kikosi kinachoingia baadaye. Wanaweza kucheza naye vyovyote vile wanavyohitaji. Wakitaka wa defend dhidi yako, kwa maana wajilinde, ama wakitaka wakushambulie.
Defend.
Na mara zote hata kwenye mchezo ule na Al Ahly, Sio kwamba walizidiwa, pamoja na kwamba walifunga.
Tengeneza nafasi nyingi sana.
Walitengeneza nafasi nyingi na nafasi walizotengeneza, kwa mfano Miquissone angeweza kufunga na kusawazisha ile mechi.
Aligonga post moja.
Na ukiangalia unaona kabisa kwamba hata Al Ahly hawakuwa wanawadhuru Simba kihivyo, na hata goli lenyewe lilikuwa ni miscommunication ya mabeki kwa sababu mpira haukuwa na hatari tena ule. Kwa hiyo ukiangalia Simba kwa sasa hivi tunasema kwa lugha wenzetu ni kwamba ukiwalinganisha kiurefu na wenzao, yani kuanzia mabega mpaka kichwa wako juu zaidi yao. Yani watu wengine wanaanzia begani kushuka chini.
Yaani unaweza kusema kuna mtu anaondoka Ubungo, wao wako Msamvu, wanaenda Mbeya.
Kwa vyovyote huo wote ni mlinganisho. So maana yake nini? Maana yake Simba ni kocha ambacho ni imara, wamekamilika. Kocha wao inaonekana ana enjoy mazingira ya kufanyia kazi, anaonekana ana maelewano mazuri na wachezaji. Ukiangalia mchezo wa leo Alex dhidi ya Mtibwa, unaona kabisa uweza hata kuwalaumu Mtibwa. Simba iko all over the place. Yani
Tena Mtibwa inabidi wapongeze, walikuwa wafunga goli nyingi zaidi.
ni kama Simba kwa anamuelekeza Mtibwa, sikiliza, mpira unachezwa hivi. Namna walivyokuwa huru wachezaji. So mimi nadhani imefika sehemu ambayo kila club ipate wivu wa kuwa kama Simba. Nadhani tutakuwa tuna ligi nzuri sana baadaye
Okay. Katika mchezo huo mshambuliaji Meddie Kagere amefanikiwa kufunga mabao mawili, ambapo katika siku kadhaa zilizopita kuna uvumi ambao mambo kadhaa alizungumza juu yake kwamba nafasi ya kutosha kiasi kwamba hadi meneja wake, wakala wake akatoa neno. Tumemtafuta hapa Patrick Gakumba, huyu ni wakala wa Meddie Kagere mara baada ya mchezo huo kumalizika.
Asante sana kwa kunipigia. Mimi nimechili, niko Rwanda Kigali. Niko Rwanda nimetulia. Nilikuwa naangalia mechi ya Simba na Mtibwa Sugar na unajua kwamba Simba kuna mchezaji wangu pale Meddie Kagere. Sasa mimi kama Patrick Gakumba super manager lazima nitulie niangalie, je, kweli mchezaji bado uwezo upo au haupo? Lakini nilikuambia kwamba uwezo wake na ujua na naongea naye na kila siku nafuatilia mwenendo wake na najua kwamba bado Meddie uwezo wake uko juu. Na nilikwambia, unakumbuka kipindi kile ulivyoniuliza kwamba vipi mbona Kagere siku hizi amemaliza siku kadhaa hafungi, nikakwambia tulia, haya aliwahi kumtokea hata msimu uliopita Simba. Kuna muda ulipita wakasema Kagere ameishiwa, lakini kuna muda hata Gor Mahia, kama unakumbuka kipindi kile Gor Mahia walimtaka walisema huyu tena ndo kazeeka hivyo. Salim Abdalla try again, ambaye kipindi hicho ndiye alikuwa mwenyekiti, ndiye alikuwa chairman, nadhani alikuwa ndo kama chairman kwa sababu bado walikuwa hawajachagua. Walikuwa hawajachagua Mo. Akanipigia simu akaniambia naomba yule mchezaji mlete hapa. Nikamwambia okay, namshusha. Gor Mahia wakaremba remba wakasema sisi bana tutapunguza hela kwa sababu Kagere ameshazeeka, nguvu zake bado nguvu zinaonekana zinaisha, uwezo unaisha kwa sababu umri nao ndo anaenda. Nikamwambia okay. Nikamshusha Simba na nashukuru sana try again Salim Abdalla aliyeliona hilo akaniambia naomba please please leta Meddie Kagere kwa Simba. Meddie Kagere alishuka misimu miwili top scorer. Na kuzungumzia uwezo wake kwa sababu uwezo wake wa Meddie hauhesabiki. Sababu hakuna mchezaji yote kwenye bara Afrika ameshafanya hivyo. Kwenye nchi tatu tofauti unakuwa mfungaji bora. Kwa hiyo mimi nasema hivi, Meddie Kagere ameprove watu leo kidogo apate hat-trick, lakini ndio hivyo. Bado tunaomba Mungu atulinde, tupe uhai, michezo bado mingi, lakini magoli mawili anamwambia Prince Dube kwamba we bwana mdogo bwana, hii ligi wewe mgeni, mzoefu ni mimi MK14. Lakini kwa jumla ni wape hongera Simba, kila mchezaji wa Simba na uwezo. Hii club inafurahisha sana, imechukua nafasi ya Mazembe kwa Afrika Mashariki na Kati, Maziwa Makuu. Wamecheza vizuri sana, lakini nafurahi sana wamefunga, lakini Meddie Kagere mchezaji wangu amefunga magoli mawili na kuthibitishia watu kwamba bado uwezo upo, vitu anavyo. Asante sana ndugu yangu, asante sana wa Tanzania. Niko Kigali Rwanda, Wanyarwanda wote nimeshawahamasisha na wanafuatilia sana mchezo wa Simba. Simba ikicheza inafuatiliwa sana, inafuatiliwa sana tena sana. Asante ndugu yangu.
uwanjani na kwenye vikao vya nanili vya kamati za utendaji.
Okay.
Point yangu nini Alex? Wanasema wanashambulia kwa full cylinders. Sasa hivi kwanza ukiangalia nimeona Priva umeshare zile goal differences za Simba dhidi ya vilabu vingine. Simba ukiangalia ndio timu ambayo sio tu kwa Tanzania, kwa Afrika sasa hivi imeprove kwamba ni timu ambayo iko balanced.
Yeah.
Wana options, yani achana tu na kikosi kinachoanza, wana options kwenye kikosi kinachoingia baadaye. Wanaweza kucheza na vyovyote vile wanavyohitaji.
Wakitaka wa defend dhidi yako, kwa maana wajilinde, ama wakitaka wakushambulie.
Defend.
Na mara zote hata kwenye mchezo ule na Al Ahly, sio kwamba walizidiwa, pamoja na kwamba walifungwa.